Somo letu la leo, upako au mafuta huvunja nira. Upako au mafuta huvunja nira. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikuonyeshe neno hili kuambatana. Hebu sema kuambatana. Neno kuambatana ni kifungo. Kuambatana ni kifungo, lakini kinaweza kuwa kifungo chenye manufaa au kisicho na manufaa, lakini neno kuambatana ni kifungo lenyewe tu, kwanza ni kifungo. Utaona kwa mfano ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 anasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hebu sema wataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mpaka hapo tayari tunakubaliana ni kifungo. Yaani maana ya kwamba mwanaume ana kwao na wazazi wake, anaamua kwenda kuoa binti kwenye familia fulani. Kile kitendo cha huyu kijana wa kiume kwenda kuoa binti, anaambiwa hivi, utawaacha watu wa kwenu, alafu utaambatana na mkeo. Sasa kile kitendo cha kuambatana kinabadilisha sampuli, hawawi wawili tena, wanakuwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa mmoja, maana yake mmoja anamezwa, wanakuwa two in one. Kwa hiyo mpaka hapo, kwa mujibu wa andiko hilo, tunapata kuona ni kifungo. Tatizo linakuja ni kifungo chenye manufaa gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka hapo ni kifungo. Hebu tuangalie andiko la pili kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 39. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 39. Mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu. Mtume Paulo analeta issues nyingine hapa. Anasema mwanamke aliyeolewa, mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, ila anapofariki yu huru. Yu huru. Hebu sema yu huru. Kwa maana ya kwamba kila mwanamke aliyeolewa, maana yake yeye yupo kwa ajili ya mumewe, yote atakayofanya kwa ajili ya mumewe. Kwa hiyo kuna mahala hata kwenda bila ruhusa ya mumewe, kuna mambo hatafanya bila ruhusa ya mumewe, tayari hayuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana maandiko yanasema bali huyo mumewe anapofariki yu huru, anakuwa yuko huru. Sasa sema wow, sasa hivi naweza kujiendea ninapojisikia. Nikiamua kwenda Kariakoo na kwenda, nikiamua kulala kwa shangazi nalala kwa shangazi. Kwa nini? Kwa sababu niko huru. Maana yake ni nini? Nini kinachowafanya hawa sasa wanakuwa hawako huru? Kuna kitu kinaitwa kuambatana. Hebu sema kuambatana. Hebu sema kuambatana. Kuolewa au kuoa maana yake kuna kuingiza kwenye sheria inaitwa kuambatana. Hebu sema kuambatana. Na inapokuingiza kwenye sheria inayoitwa kuambatana, maana yake mnahama kuwa mmoja.
kuwa wawili, kuwa watatu, kuwa wanne, mnakuwa mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka jana nilikupeleka mahala fulani, nikakwambia kwamba jambo la kwanza na la muhimu sana ni Mungu abadilishe mioyo yetu. Mungu ageuze mioyo yetu. Tumeona kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 9. Naye Sauli alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akamgeuza moyo. Ishara zile zote zikatukia siku ile ile, lakini baada ya kugeuzwa moyo. Nikakuonyesha kwamba kuna uwezekano wa mtu akageuzwa moyo wake. Nikakuonyesha kwa habari ya Luka ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13 tulisoma pale. Tukaona Yohana amepakwa mafuta, Roho Bwana amejazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni kwa mama yake, ili aweze kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Maana yake hawa watoto walikuwa hawawezi kupata msaada kwa baba yao. Maana yake baba yao alikuwa hawezi kuzungumza nao vizuri. Kwa nini? Kwa sababu baba yao amegeuzwa mioyo, moyo wake umegeuzwa, umeelekea upande mwingine. Tukasema kwamba kumbe kuna uwezekano wa mtu akageuza moyo wako alafu ukashindwa kupokea mema kutoka kwa Bwana. Tuliangalia maandiko yanasema ya kwamba Mungu yu karibu na watu waliovunjika mioyo yao na kupondeka roho zao, hao huwaokoa. Kwa hiyo maana yake sasa tunaangalia Mungu atubadilishe, sawa. Lakini ili Mungu atubadilishe, maana yake lazima moyo ushughulikiwe. Nikasema moyo unaweza kuwa umesimama kama nafsi. Moyo unaweza kuwa umesimama kama senta ya utu au senta ya ubinadamu. Nikakwambia kwamba kuna namna ambavyo una uwezo wa kufungua moyo wa Mungu au ukaugusha moyo wa Mungu vile utakavyokuwa una act mbele zake. Unaweza ukafunga moyo wa mtu, unaweza kufungua moyo wa mtu na ukaweza kupata vitu kadha wa kadha. Tunamwona Mungu anageuza moyo wa Sauli ili amtendee mambo aliyokusudia kumtendea Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kuna uwezekano wa watu wengi mioyo yao imekamatwa. Kuna huku, yani maana yake kuna moyo au moyo wako uko katikati au umeingizwa kwenye mioyo mingine, mioyo mingine. Maana yake moyo wako umekamatwa, umeshikiliwa. Na kwa sababu moyo wako umeshikiliwa, unakuwa wewe unaoliwaza au unaoliamua huwezi kulitimiza, unaolipenda huwezi kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala fulani moyo mwingine umekushikilia. Nikasema kuna kitu kinaitwa soul tie. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mwingiliano wa nafsi zikakamatana, zikashibana, mkawa nafsi moja. Maana yake mmefungwa kwenye kifungo kimoja. Maana yake mmefungwa kwenye nira moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tushughulike na nira. Hebu sema nira. Hebu sema nira. Kwa hiyo ujumbe wangu, upako au mafuta huvunja nira au vifungo. Nira maana yake ni kifungo. Nira maana yake ni kifungo. Kwa hiyo moyo unaweza kuwa umefungiwa nira au umefungwa na mtu mwingine. Ndio maana nimekuonyesha Mtume Paulo anasema mwanamke, anaongelea kwa habari ya mwanamke aliyeolewa au mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai. Hufungwa maadamu mumewe yu hai. Maana yake kuna uwezekano kwa namna ya rohoni ukafungwa na kitu ambacho kitu hicho lengo lake ni kufanya wewe ushindwe kwenda unakotakiwa kwenda. Hii ni mifano tu, kwa sababu Biblia huwa inaongea kwa mifano mara nyingi. Kwa hiyo sileti habari za mke na mume hapa, lakini nimejaribu kuchukua mfano huo ili nikulete sasa kwamba kuna uwezekano wewe ukafunga ndoa na miungu wewe bila kujua. Ukafunga au ukaingia kwenye agano au kwenye fellowship na miungu, wewe bila kujua, au ukaingizwa kwenye fellowship ya miungu wewe bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kwamba jana kuna vitu viwili ambavyo vina uwezo kumuunganisha mtu, kumuungamanisha mtu. Nikasema cha kwanza maana yake ni mahusiano kati ya mtu na mtu ya kimwili, yanaweza kupelekea mtu akaungana. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 16, anasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Na mstari ule wa 17 anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuna uwezekano ukaunganishwa wewe na madhabahu za kuzimu, ukaungamanishwa wewe na roho chafu, ukaungamanishwa wewe bila kujua. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa yanashindwa kwenda kwa sababu umeungamanishwa mahala, umefungiwa nira shingoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Au inawezekana roho yako umefungiwa nira roho yako na roho ya mtu mwingine, au nafsi yako na nafsi ya mtu mwingine. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16, sura ya 6 mstari wa 17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Aliyeunganishwa, maana yake hilo neno kuungwa, maana yake kuambatana au kuambatanishwa. Unaweza kuambatana kwa kutaka au unaweza kuambatanishwa bila kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie pia kwenye kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Hesabu ile sura ya 25 kuanzia mstari wa pili, nianze mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza, nianze pale hadi ule mstari wa 3. Angalia hili jambo. Hii ilikuwa ni ibada ya Baali na Peori. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli alipojiungamanisha, ikawa Israeli alipojiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Wakajiungamanisha, wakaungamanishwa na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka. Walikuwa wako clean, wako safi, lakini Biblia inasema Israeli alipokuwa anakaa Shitimu, hapo Shitimu walikuwepo wanakaa wa Moabu. Hawa wa Moabu, historia ya Moabu, wa Moabu ni watoto wa Lutu ambao alizaa na binti yake mkubwa. Wakati Lutu anatoka Sodoma na Gomora, Mungu anamwambia jiponye nafsi yako mlimani. Aliondoka yeye na watoto wake wawili wa kike pamoja na mkewe. Wakiwa wanaendelea mbele, mkewe akatazama nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo Lutu akaendelea mbele na binti zake wawili, wakaenda kwenye nchi moja wakaishi. Walipokaa kwenye ile nchi, hawa binti wawili wakakaa wakatafakari, wakawaza, wakasema hapa hakuna mwanaume ambaye ana uwezo tukashiriki naye ili kwamba tupate uzao. Cha kufanya, tufanye manuva, tutengeneze mvinyo, tumnyweshe baba. Baba anywe mvinyo, atakapokunywa mvinyo, mimi dada mtu na mdogo mtu wanashauriana, nitaingia chumbani kwake, nitalala naye. Alafu na wewe siku nyingine nawe pia vile vile tutafanya vile vile na wewe, ili tu tupate uzao. Wakafanya na kweli ikatiki. Huyu alipoingia akalala naye akapata ujauzito, na huyu kesho yake naye vile vile akapata ujauzito. Wakazaliwa watoto, lakini hao watoto wanaozaliwa, mkubwa akazaa, ndio wakaitwa Wamoabu. Hebu sema Wamoabu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao Moabu sasa wakani watu wa namna fulani, wa tabia fulani ambao Mungu amewachukia. Sasa Israeli wakati wanatoka Misri wanaenda nchi ya ahadi, wakafika Shitimu, wakutana ndugu zao hawa hapa, kwa sababu Ibrahimu na Lutu walikuwa ndugu, ni damu ya Ibrahimu, kwa maana ya kwamba kaka yake Ibrahimu alikuwa amemzaa Lutu na baadaye akafariki. Kwa hiyo Lutu akawa hana mlezi, ikabidi Ibrahimu amlee, maana yake ni mtoto wa kakake, maana yake ni damu yao, maana yake tayari wamekutana na ndugu zao. Biblia inasema walipoenda wao, walipokaa pale Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Walikuwa na desturi fulani ya kuabudu mila, kuabudu miungu na kufanya mambo yasiyofaa. Biblia inasema wakawaalika waende sadakani, wale sadaka. Maana yake walienda kushiriki. Ni kama ambavyo wewe unaweza kualikwa na mtu yeyote. Ukaalikwa, nimeandaa bwana, unajua nimeandaa sherehe moja hapa, kwa kweli nakukaribisha, njoo angalau tusherehekee pamoja. Sio jambo baya, si ndio? Jambo zuri, lakini be careful. Sio kila unakoalikwa unakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu vya kawaida katika jamii ambavyo vipo katika jamii zetu, na huwezi kujua yupi ni yupi, nani ni nani. Hawa wamekutana ndugu zao, wakawaalika twendeni sadakani, wakaenda wakala sadaka. Biblia inasema kule kula wakajiungamanisha na Baali Peori. Kwa hiyo wakawa wamekuwa nafsi moja na Baali, wamekuwa moyo mmoja na Baali. Maanake kuna ndoa imefungwa hapo. Maanake tayari Mungu akakasirika, akasema jamani, nimefanya nini tena? Mungu akawaangamiza wale waliotenda lile jambo. Kwa nini? Kwa sababu wamejiingiza mahala, maanake wamejiambatanisha na Baali Peori. Kwa hiyo maisha yao maanake wasingeenda. Kwa ndivyo ilivyo pia hata kwenye maisha yetu, kuna uwezekano wa wewe ukawa unaishi lakini umejiungamanisha mahali bila kujua, na hujui kabisa ilikuwa lini, ilikuwaje na ilifanyikaje, huwezi kujua. Lakini unashangaa maisha yako yanadidimia tu, unashangaa kuna ugumu tu, unashangaa ukifanya hili haliendi, lile haliendi, hiki hakiendi kule. Kumbe ulikula sadaka, ulienda ukala vitu ambavyo vimekuungamanisha wewe na roho nyingine chafu. Ndio mtu anaota mandoto ya ajabu, mara wakimbizwa, mara unakutana kimwili na mwanaume kwenye ndoto, mara unatokewa na vitu vya ajabu ajabu. Unaomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu nakataa kwa jina la Yesu, hizi ndoto sizitaki Bwana, katika jina la Yesu. Kesho unaota tena, unasema jamani, nimechoka, mbona kila nikiomba naota tu mandoto haya haya. Kuna connection, umeambatanishwa wewe bila kujua. Kuna kifungo cha kuambatanishwa, maanake umeambatanishwa mahali wewe bila kujua. Kwa hiyo tayari hauwezi kwenda wewe kama wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeshikilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 10 mstari wa 27. Isaya ile sura ya 10 mstari wa 27 anasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake. Hebu sema mzigo wake. Kuna mzigo hapa. Anasema itakuwa katika siku hiyo mzigo wake. Unaweza ukawa una mzigo na usijue una mzigo, au unaweza kuuliza huu mzigo jamani, hivi nimeupata? Haya mambo nimeyapata wapi? Una mwenyewe. Hayo yana mwenyewe, hayapo tu kwa bahati mbaya. Na kwa sababu yana mwenyewe, wewe unadili kana kwamba ni kitu cha dharura kimekuja. Kina mwenyewe. Unapokiondoa mwenyewe anakirudisha. Unaposema katika jina la Yesu ninavunja, nabomoa katika jina la Yesu, kinaondoka. Mwenyewe anakuja baadaye anakirudisha, kwa sababu yupo mwenyewe. Unakumbuka story ya sanduku la agano lilipochukuliwa na Wafilisti, wakalipeleka wakaliingiza kwenye nyumba ya Dagoni, alafu wakafunga mlango wakaondoka. Kesho walipokuja wakamkuta Dagoni alikuwa amekaa mbele kwenye mimbari, ametoka amekuja lilipo sanduku, Ameinama, amesujudu, kwa sababu yule Dagoni ni wa mwenyewe. Wakaja wakamuokota, wakamrudisha kwenye mahala pake. Kesho kuja wakamkuta amevunjika kiwiliwili, mikono amebakia kiwiliwili tu na amesujudu, wakamrudisha. Maana yake nini? Kumbe ana mwenyewe, wanambeba, wana uwezo kumleta nyumbani kwako, wakamleta Dagoni nyumbani kwako. Unampiga, unasema jamani, mbona Dagoni wangu na nini? Wanamchukua tena, wanamleta. Ndiyo maana sasa hili andiko anasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako. Ni mzigo wake. Kwa hiyo unapokuwa unaomba wewe kuharibu mizigo, lazima umtafute kwanza mwenye mzigo huu ni nani, alafu dili na mwenye mzigo. Ukidili na mwenye mzigo, ukauondoa mzigo, ukauharibu mzigo, manake hatapatikana mwingine wa kuleta mzigo. Kwa nini? Kwa sababu yule anayeleta mzigo alishaharibiwa. Na inawezekana huyu anayeleta mzigo ana appointment na wewe, ana uhalali kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala kuna fellowship ilishafanyika, kwa hiyo mnaunganika, mna uhusiano, ila yeye hajitokezi kwako, yeye analeta mizigo tu, lakini yeye amekaa pembeni. Unajiuliza hii mizigo inatokea wapi? Mnafahamiana. Yaani kuna mtu unafahamiana naye, kuna mtu anakufahamu vilivyo, anakufahamu fika, ndiye ambaye huwa analeta magonjwa, ndiye analeta mizigo, ndiye analeta vifurushi, ndio. Kwa hiyo jamaa, mimi sitaki vifurushi hivi. Unasema acha nisafishe uwanja wangu, kesho ukija unakuta uwanja umechafuliwa tena. Unasema jamani, itakuwaje? Ni kwamba ni hivi kwamba kuna mahala vinatokea. Kwa hiyo anasema siku hiyo, yani ya leo, mzigo wake utaondoka mabegani mwako. Anasema pia sio tu mzigo hapo, anasema na nira yake. Hebu sema nira yake. Maana yake ukijaribu kuvunja nira, navunja nira katika jina la Yesu, navunja nira, lakini kumbuka nira ya mtu. Unavunja, anatengeneza nyingine, anakuja na kuwekea. Anasema nani ametoa? Nani ameharibu nira yangu ambayo nimemwekea huyu jamaa? Anasema hata si hatujui. Anasema okay, basi sawa, leo naweka, natengeneza nyingine, namwekea tena. Kwa hiyo unajikuta ni mtu akuvunja nira inawekwa, unavunja nira inawekwa, unavunja nira unaweka. Badilisha mtazamo. Mtafute mweka nira. Nani anayeweka nira na anaweka nira kwa mpango upi? Ina maana kuna kitu kinampa mandate, kuna kitu kinampa uhalali ili aweke nira. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo najitoa kwenye kifungo cha kushikamanishwa, cha kuambatanishwa na roho chafu na miungu kwa damu ya mwanakondoo. Ikiwa nilikula chakula chao, nilikunywa maji yao, nilifanya mipango yao, sema nabatilisha yote kwa jina la Yesu. Sema farasi na mpanda farasi, Bwana amewatosa baharini. Sema farasi na mpanda farasi, Bwana amewatosa baharini. Sema farasi na mpanda farasi, Bwana amewatosa baharini. Sema namtosa farasi na anayepanda farasi. Sema namtosa mwenye mzigo na mzigo wake kwa damu ya Yesu. Sema namtosa nira na mwenye nira yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu achia, nafsi yangu achia, mwili wangu achia, roho yangu achia, moyo wangu achia kwa damu ya Yesu. Sema imeandikwa, itakuwa katika siku ya leo mzigo wake utaondoka mabegani mwangu na nira yake itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sasa hilo neno kutiwa mafuta, maana yake Mungu anakutenga sasa.
Usijaribu kuharibu mzigo kama huna mafuta ya kuharibu mzigo. Kumbuka nimekuambia toka juzi, nilikuwa nakuleta taratibu kwamba kila mtu aliyepakwa mafuta, hayo mafuta yana assignment. Tumeangalia kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4 mstari wa 18. Anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta nihubiri habari njema. Uhubiri nini? Habari njema. Kumbe huwezi kuhubiri habari njema kama hujatiwa nini? Mafuta. Maanake ukijaribu kuhubiri habari njema na huna mafuta, hutaweza, hutafaulu. Kazi hiyo itakuwa ngumu kwako. Kwa nini leo hii mtu anajikuta anasema jamani, kumtumikia Mungu ni mzigo kweli kweli jamani. Aisee jamani, sijui wanawezaje wenzangu. Unajaribu kufanya kazi ya kidini, unajaribu kujifurahisha moyo wako kwamba natamani mimi ningekuwa na mimi namtumikie Bwana, lakini haujaandaliwa bado. Roho Bwana akiwa juu yako, Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unafanya mambo ya Mungu kwa kuumia, unagombana na watu tu kila siku. Yaani mimi nashangaa kabisa, yani wanalazimisha tu, ujue hapo hujaitwa au inawezekana hujapakwa mafuta, hakuna uwezesho. Hilo sio eneo lako, achana nalo. Tafuta kibarua kingine. Wapishe wenye eneo lao, wapishe wenye kaya yao, wapishe waliotengenezwa kwa ajili ya hicho. Usijaribu kuingia kwenye kitu kisicho chako. Wewe una chako, kuacha chako na kufanya kisicho chako maana yake ni kujidhulumu nafsi yako wewe na kuishi bila mpango duniani, kwa sababu wewe unacho cha kwako, nenda kwenye cha kwako. Na ni maombi yangu siku 30 Mungu akuelekeze kwenye cha kwako kwa damu ya mwanakondoo. Kila mmoja akishika cha kwake, nakwambia Tanzania itawaka moto, kwa sababu kila mmoja atakuwa na cha kwake. Lakini leo hii kuna watu wameingia kwenye kisicho cha kwake kwa maslahi, kwa umaarufu. Nipate umaarufu na mimi niitwe bishop mwaka wa Ngwale, na mimi niitwe sijui na nani. No, hatuitwi. Kuna namna Mungu amekudesign wewe ambapo ukikaa ile kiu yako, kile unachotaka, vile unavyotaka uwe utakuwa, kwa sababu Mungu amekushape kwa namna hiyo ili uwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumbe mafuta yakiwa juu ya mtu yana assignment. Daudi alipakwa mafuta awe mfalme wa Israeli, lakini mafuta ya Daudi yalikuwa si tu kuwa mfalme, alikuwa nabii. Si tu kuwa nabii, alikuwa kuhani. Kwa nini juu yako na mafuta yanayomwezesha? Manake mafuta unapomiminiwa yanakuwa na assignment, yana kazi, yana kitu cha kufanya kwenye maisha ya mtu. Sasa Biblia inasema kwamba itakuwa katika siku hii ya leo mzigo wake utaondoka mabegani mwako, nayo nira yake itaharibiwa kabisa, kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ndio maana nimekuambia kwamba mtu anaweza kutiwa mafuta zaidi ya mara moja, au mtu anaweza kujazwa Roho Mtakatifu zaidi ya mara moja. Na ndio maana lazima utamani, usikae tukihasalasala. Tamani Mungu akujaze mafuta, akujaze na Roho wake. Maana yake kuwa na kiu ndani yako, Roho Bwana awe sehemu ya maisha yako. Akiwa ndani yako kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wewe kwa akili zako unaweza kuvipuuza, vitaanza kurekebishwa na kutengenezwa ili ufae kama mtumishi wa Bwana aliyekusudiwa kwa ajili ya jambo fulani. Hebu sema amen. Sasa basi tumeona kwamba kumbe kwa sababu ya kutiwa mafuta, kumbuka ujumbe wangu ni kwamba upako au mafuta huvunja nira, kwamba ziko nira au kuna vifungo lazima vivunjike, lakini ili vivunjike lazima mafuta yawe juu yako, lazima yawepo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi vifungo hivi, kuna kifungo cha nira, lakini hapa nimekuja na agenda ya kuambatana. Kuambatana ni kifungo, ni kifungo ambacho kinaweza kuwa chenye manufaa kwa mtu au kinaweza kikawa hakina manufaa kwa mtu.
Kwa mfano, kinakuwa kifungo chenye manufaa kwa mtu pindi unapokuwa umefanya mambo ambayo yatakusaidia wewe kuweza kufika unakotakiwa kufika. Maanake lazima uambatane na Bwana. Maanake lazima uambatane na kazi ya Bwana. Maanake nini? Kuna mahala uambatane na Roho Mtakatifu, kuna mahala wanataka kupeleke. Sasa nikuonyeshe jinsi ambavyo kuambatana kuna uwezo wa kugeuza hata lile ambalo haliwezekani likawezekana. Nikuonyeshe, nikupe mifano kadha wa kadha. Hebu twende kwenye kitabu cha Ruth, ile sura ya kwanza. Tumwangalie Ruth. Huyu Ruth ni Mmoabu. Ndio wale uzao ambao nimekuzungumzia. Watoto wakamnywesha baba yao kindi, yani pombe, akalewa, wakalala naye, wakazaa watoto. Sasa baada ya pale kukawa kuna taifa linaitwa Moabu. Hebu sema Moabu. Ndani ya Moabu akazaliwa Ruth. Hebu sema Ruth. Huyu Ruth sasa, ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, Ruth, kitabu cha Ruth kuanzia ile sura ya kwanza. Ruth ile sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza. Hebu tuangalie vitu vichache hapo ambavyo vitakusaidia. Tunakutana familia moja, familia ya Elimeleki. Hii familia ilikuwa inakaa Yerusalemu. Lakini Yerusalemu ikatokea njaa. Ilipotokea njaa wakakimbilia Moabu. Walipoenda Moabu kule, Elimeleki pamoja na mkewe anaitwa Naomi walikuwa na watoto wao wawili wa kiume. Walipofika kule maisha yakaendelea, kwa sababu wamekuta mema ya nchi kule, wakaanza kuishi maisha ni mazuri. Baadaye yule mume au baba wa familia akafa. Wale vijana baadaye wakaozwa wanawake wa ile nchi wa Moabu. Mmoja anaitwa Orpa, mwingine anaitwa Ruth. Hawa ni wa Moabu. Baadaye kabla hawajazaa hawa wanawake kwa hawa wakaka, hawa wakaka wakafariki, mmoja akafariki na mwingine akafuata akafariki. Kwa hiyo Naomi akabaki peke yake, alienda na mume, alienda na mtoto wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo ameachiwa wakweze. Mmoja anaitwa Orpa, mwingine anaitwa Naomi, anaitwa Ruth. Baadaye Naomi akasema, nakaa huko na ngoja nini sasa? Nimeshafiwa, sina mume, watoto wote washakufa, nakaa huko na ngoja nini? Acha nirudi kwetu. Akaamua kuchukua safari ya kurudi kwenye nchi yake ya Israeli. Lakini akawaita wakweze, akawaambia, naombeni nyie, mimi nawaaga niondoke. Of course nyie bado ni mabinti wadogo, mnahitaji kuolewa, muwe na familia. Na mimi hapa mnaponiona nimefiwa na watoto wangu, na hapa mnaponiona nimekuwa mtu mzima. Hata kama ningepata mwanaume leo hii akanioa, siwezi kuzaa mtoto haraka haraka na mpaka akawaoa ninyi. Hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo rudini kwa watu wa nyumbani kwenu ili mkaolewe na mwanzishe familia zenu. Akawapa ruhusa. Orpa akamwambia, sawa, kwa heri mama mkwe, asante kwa ukarimu wako. Akaenda kwa watu wa kwao. Ruth yeye akasema, siwezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Moabu, nampeleka wapi Moabu? Kwenye ile nchi. Na ile nchi hawaruhusiwi hao Moabu. Moabu walikuwa wameshaambiwa hawataingia nyumbani mwa Bwana miaka 10. Hawataingia. Maana yake hawaingii rahani mwake miaka 10. Yaani vizazi 10, sio miaka 10, vizazi 10 haviwezi kuingia. Na kila kizazi ni miaka 100. Maana yake hapo kuna miaka mingapi? Haraka haraka kuzidisha hapo 10 mara 100. Miaka 1000. Sio 10,000. Miaka 10,000. Sasa miaka 10,000 ni mingi sana. Hapa tuna miaka, mwaka huu ni mwaka wangapi? Ni 2000. Lakini ona unavyotoka jasho. Unapambana kweli. Unapambana kweli kweli. Sasa miaka 10,000 maana yake hapo kizazi hicho kiko mbali sana, yaani ndio kitakuwa uovu umetakasika wa Moabu. Kwa hiyo hawaingii hapa. Lakini tunamuona huyu Ruth. Hebu angalia maneno anayoyasema Ruth ambayo nataka tuyabebe hayo sasa ili tuangalie kusolve issues. Inawezekana hata wewe kuna Moabu mahali ametoka, ameamua kujiattach na wewe Kwa nini? Kwa sababu kuna usemi alishausema, usinisihi nikuache. Amekubali watu wako wawe watu wake, Mungu wako awe Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu alikuwa na heri, kinyume chake Mungu wangu awe Mungu wako. Hilo jambo haliwezekani. Hilo jambo haliwezekani. Huyu alikuwa ni heri, yani alikuwa na uheri. Anamwambia Bwana, sikiliza, usinisihi nikuache. Usinisihi kabisa nikuache. Utakakwenda na mimi nitaenda. Kinyume chake ni nini? Ninakokwenda nawe lazima uende. Muulize mwenzako, unaenda kule unakotaka? Unaenda kule unakotaka au unaenda kule ambako hutaki? Kwa sababu unakokotwa. Kuna mmoja ameamua kuweka mizinga yake pale chini akasema usinisihi nikuache. Unasema kwa jina la Yesu toka. Anasema usinisihi nikuache. Okay, sawa basi twende kwa Mungu wangu. Sio kwa Mungu wako, kwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari nisome ule mstari wa 16 na mstari wa 17. Ruth sura ya kwanza mstari wa 16 hadi ule mstari wa 17. Anasema hivi: naye Ruthi akasema, usinisihi nikuache, nirudi nisifuatane nawe. Maana yake amedhamiria kufuatana na Naomi. Naomi akikanyaga naye anakanyaga, akikaa naye anakaa, akilala naye analala. Ndugu yangu, ukiwa na mtu wa namna hiyo, maisha hawezi kuyafurahia. Tutoe tu kwenye hali ile ya ubaya, hata kama ni ya uzuri. Ukienda chooni yuko hapo, ukienda sokoni yuko hapo. Kuna raha hapo? Hauwezi kuenjoy life, kwa sababu kuna vitu ungetamani kufanya privacy, huwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu yani hakuna, yani ni vurugu. Kuna watu kwenye maisha yao kwa namna ya rohoni ndio maisha yao wanaishi hivi, na haya ni maisha yaliyotengenezwa, sio ya asili. Kuna mtu ametengeneza. Jaribu kuwaza, Naomi anatengeneza aina ya life fulani, au anatengenezewa aina ya maisha fulani na mkwewe. Anaambia sikiliza, usinisini kuache, tunaenda wote. Ukienda Dubai tunaenda wote, ukienda kuzimu tunaenda wote. Ndugu yangu, hicho kitu hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna vitu huwezi kuelewa na huwezi kujua mpaka neema ya Mungu ikakuzukia ndio unaweza kuelewa. Hapa ninapoongea inawezekana uelewe chochote. Mchungaji anaongea vitu gani? Mimi kuna kitu na sense. Yaani kuna mahali unatamani kwenda lakini huyu hapa mko wote. Kwa hiyo huwezi wewe kuweza kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala mtu amesema, yani na inawezekana unajua au hujui. Lakini Mungu anatusaidiaje? Kwanza lazima upate ufahamu. Cha kwanza kabla Mungu hajakusaidia kwenye jambo lolote, anakupa ufahamu kwanza. Unaona, kwa mfano mtoto ambaye hana akili, hajui chochote. Yaani yeye hajui chochote. Kwa hiyo kwa sababu hajui chochote ni innocent. Ndio maana hata mbinguni watoto huwa wanaingia kirahisi tu, ambaye hajapata ufahamu wa kujua jema na baya. Siku ukijua tu mema na mabaya, una uwezo wa kujisimamia. Una haki, una sheria ya kuitumia. Usipojua hujui. Hata kwenye vifungo, unapofungwa na usijue umefungwa, maana yake hakuna namna utasaidiwa. Mbingu haiwezi kusaidia kwa sababu hujui. Lakini akili inapokuja ndani yako unasema, kumbe hiki sicho. Mungu anakuja anakutia nguvu. Ndiyo maana Adamu alikuwa vitu vyote vivyo, alipokula tu akili ikaja uchi. Immediate, jambo la kilori. Ghafla akajiona yuko uchi.
Lakini kwani alikuwa na nguo? Hakuwa na nguo. Nini kimesababisha awe vile? Kuna ufahamu umeingia, kuna knowledge imeingia, na ilipoingia kuna jambo limetendeka. Ndio vile vile pia inaweza kuwa unateseka wewe na vifungo na matatizo na mateso kwa sababu kuna kifungo, lakini huna maarifa sasa, kwa sababu huwezi kuomba ukatoka kwenye kifungo kama huna maarifa. Lazima uwe na maarifa kwanza. Ndio maana utamwona Danieli alikuwa anaomba, lakini alikuwa hana maarifa. Maandiko yanasema alivisoma vitabu, aliposoma vitabu akapata maarifa, ufahamu, lakini ulikuwa ni ufahamu wa kihistoria, lakini ilikuwa kuna ishu ya kiroho alikuwa hajui. Tunaona ile ile sura ya 9 mstari wa 22, utaona malaika Bwana anamtokea anasema, nimekuja nikupe akili upate kufahamu. Na akaanza kufunuliwa vitu, akaanza kuelezewa kwa habari ya dhabihu, kwa habari ya mahali patakatifu, kwa habari ya akaanza kuelezewa, akaanza kuwa na ufahamu. Kwa hiyo alipokuwa anaomba safari hii, alikuwa anaomba mtu mwenye ufahamu wa kutosha, anajua nini ambacho anakifanya. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu umekuja. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa yanamfanya mtu asiangamie. Kukosa maarifa kunamfanya mtu aendelee kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niendelee kusoma maneno ya Ruth. Anasema hivi, usinisini kuacha, nirudi nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapofia ndipo nitakapokufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee hivyo hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Agano baya, agano baya, kifo tu kitanitenga mimi, wewe na mimi. Manake hakuna namna Naomi anaweza kuchomoa, hakuna namna Naomi anaweza kufaulu, lazima aondoke na Ruth. Wakaondoka. Ruth anang'ang'ana aingie kwenye damu ya Wayahudi, yule ambaye damu yao ina shida. Tunaona kiapo chake cha kugandamana, kushikana, kung'ang'aniana na Naomi kinamuingiza mahali mpaka anaingiza DNA yake kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Maana yake yule ambaye hatamaniki, hafai, ameforce, ameshurutisha, amelazimisha, ametumia nguvu ya anakazo ili aweze kuingia kwenye ukoo wa Yesu. Ni wangapi wametumia nguvu ya kuingia kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye maisha yako, na wameshindwa kutoka leo? Wametumia wangapi njia ya namna hiyo kuingia kwenye maisha yako, life yako, wameingia huko mule ndani. Unapopiga wako mule ndani, wanakwambia tuko humu ndani mzee. Unapiga wapi? Nikiwapiga mbona hawatawanyiki? Hawatawanyiki kwa sababu ni sehemu yako, ni ndugu. Mnadamu mmoja amejiingiza kwa hila na yuko mule ndani. Kwa hiyo tayari sasa, kwa sababu yuko mule ndani, maana yake kama ni mharibifu, anaanza kuharibu kila kinachoanza, anaharibu kila ambacho unategemea kukipata, anaharibu kila ambacho ni baraka kwako, kwa sababu ameingia ndani ili aharibu. Na yule aliyeingia ndani sio rahisi kumtoa, kwa sababu ameshaingia. Tena kuna namna alipoingia. Lakini kuambia neno moja, maandiko yanasema kwa sababu ya kutiwa mafuta hakuna nira inaweza isivunjike. Sikiliza nikwambie. Hebu fungua na mimi kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 4. Kuna kazi nataka tufanye hapa, na hii kazi itakuwa fantastic, itakuwa ni kazi ya uhakika kabisa.
Kuna mtu atakwenda kupiga kelele hapa. Kwa nini? Kwa sababu tunamtapisha, halafu tunamfungia nje. Waebrania ile sura ya 4. Naomba fungua Biblia kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12. Anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kweli, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, maana vitu vyote vi utupu na kuwekwa wazi machoni pake yeye ambaye tunapaswa kuwajibika kwake. Yule ambaye tunapaswa kuwajibika kwake. Mimi na wewe tunawajibika kwa Yesu. Tunapaswa kuwajibika kwake. Na kwa namna hiyo amesema vitu vyote ameviweka wazi. Kwa hiyo neno lina uwezo wa kugawanya, neno lina uwezo wa kuchambua, alafu likaweka kila kitu wazi. Kuna mtu anaweza kuleta neno au akaleta msemo au akaleta kitu, ila kwa hila anajua fika hiki ninachopelekea nje kinaonekana ni sawa, lakini ndani najua nitakamata mioyo ya wengi, nafsi za wengi, halafu nitawapeleka ninavyotaka, nitafanya ninayoyataka, nitatenda ninayoyataka. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa, kwa sababu wewe ni maamuma, hujui, unajikuta nao umeshwagwa mle ndani. Tumeona maandiko yanasema wakaenda wakakaa Shitimu, wakaalikwa waende sadakani, wakala sadaka. Walikuwa hawajui, wakajikuta tayari wamekuwa tela, wanavutwa wao bila kujua, kwa sababu wameshajiungamanisha tayari nafsi zao, roho zao, miili yao. Mungu akachukia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu leo unisaidie, kwa maana kwako iko neema katika jina la Yesu. Ninaomba unisaidie, maana kwako iko neema kwa jina la Yesu. Nakaa chini ya neema yako, nakaa chini ya neema ya msalaba katika jina la Yesu. Ninakaa chini ya neema ya mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Leo niachanishwe na kila maeneo niliyoshikiliwa kwa hila ya mtu, kwa damu ya Yesu, kwa kulishwa maneno, kwa kukilishwa maneno, kwa kutamkishwa maneno. Sema leo ninaamuru kile kilichofichwa katika hila, ninaamuru kitawanyike, na yule aliyetengeneza ninamfuata leo kwa damu ya Yesu. Ninampiga leo farasi na mpanda farasi, gari la vita na aliyechukuliwa ndani yake, kwa damu ya Yesu. Nampiga akida na jozi yake ya ng'ombe, nampiga mchungaji na jozi yake ya ng'ombe, nampiga liwali na akida wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo nafsi yangu iliyoshikamanishwa na miungu, nafsi yangu iliyoshikamanishwa na roho chafu, kwa maneno, kwa hila, kwa damu ya Yesu, leo naachia mafuta yanitenganishe kwa damu ya Yesu. Mafuta yanitenge, mafuta yanitenge, mafuta yanitenge, mafuta yanitenge, mafuta yanitenge, mafuta yanitenge. Kuanzia sasa nikatengwe mbali nao. Imeandikwa, tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana.
Ushirika kati ya nuru na giza. Sema kila ushirika uliotengenezwa kwa hila, kwa ujanja, kwa akili isiyoeleweka, sema na uharibu huo ushirika kwa damu ya Yesu. Na achilia mafuta kuharibu ushirika kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, hakuna urafiki kati ya haki na uasi. Sema kila urafiki niliyotengenezewa, urafiki wa kusafiri pamoja, kula pamoja, kuvaliana, kuishi nyumba moja, kwenda pamoja, sema leo ninakataa kwa damu ya Yesu urafiki wowote ninaubomoa. Imeandikwa, ninyi ni rafiki zangu, nimewaita rafiki zangu, wala siwaiti watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, ila rafiki hujua yote. Kila urafiki uliotengenezwa kwa hila, sema na uvunja na uharibu nafsi yangu iliyotengenezewa urafiki, fellowship, ibada inayoendelea mahala pa giza, nikaishiriki bila kujua. Sema leo na iharibu hiyo ibada kwa damu ya Yesu. Na haribu hiyo ibada kwa damu ya Yesu. Na haribu hiyo ibada kwa damu ya Yesu. Kafara iliyotolewa, sadaka iliyotolewa, maneno yaliyosemwa, na haribu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja nira kwa damu ya Yesu. Kila mzigo uliotwishwa mabegani mwangu, na amuru leo, mwenye mzigo ninamfuata, nambomoa, namharibu, nampiga. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia moyo wangu. Leo nasema achia, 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 achia. Imeandikwa, kuna ulinganifu gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Sema kuanzia sasa, aliyeharibu mwili wangu kwa kuufanya wa sanamu, akaweka midoli yake, akaweka vitu vyake ndani ya mwili wangu, sema leo ninaharibu huo ushirika, ninaharibu huo ushirika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila chakula walichonilisha, kila cha kunywa walichoninywesha, kila vazi walionivalisha, kwa damu ya Yesu, kila maneno walionisemesha, walionikilisha kama ibada, kwa damu ya Yesu, kama kiapo, kwa damu ya Yesu, nabatilisha, nabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nabatilisha hayo maneno, nabatilisha hivyo viapo, nabatilisha hizo kauli, nabatilisha hiyo misemo. Hebu batilisha, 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 batilisha kwa damu ya mwana-kondoo. Hebu batilisha sasa, ekapasha periamandoroboshapa. Hebu batilisha, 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 rekapashapa periamandoroboshapa periamandarababa periabarababa shekeria baba rekamandorobo shatarababa periamandaria baba baba rekapaya mandorobo shatarababa rekapaya mandarababa rekapoya mandorobo shatarababa, kwa sababu ya kutiwa mafuta, rekapaya mandorobo shapa, kwa sababu ya kutiwa mafuta kwa damu ya mwana-kondoo, rekapaya mandorobo shapa, kwa sababu ya kutiwa mafuta, rekapaya mandorobo shapa, katika jina la Yesu. Gideoni alikuwa ametiwa mafuta ili awatoe ndugu zake kwenye mikono ya Midiani kwa damu ya mwana-kondoo, rekapashataraba. Samsoni alipakwa mafuta, alikuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni kwa mama yake, alipakwa mafuta ili awaokoe ndugu zake na mikono ya Wafilisti. Rekapashandarababa periamandorobo shatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, rekapashatata periamandorobo shata, katika jina la Yesu, rekapashatatata rekamandorobo shataraba, katika jina la Yesu, rekapashatataba. Yesu alipakwa mafuta, Yesu alipakwa mafuta ili ahubiri habari njema, rekapashatatata periamandorobo shata. Yohana Mbatizaji Au kwa kutamka mimi mwenyewe kwamba watu wake wewe watu wangu, leo nakataa watu wake sio watu wangu, katika jina Yesu. Nakataa watu wake sio watu wangu, Mungu wake sio Mungu wangu, katika jina Yesu. Nakataa kwa jina Yesu, nakataa kwa jina Yesu. Rekapashandorobo, anapokwenda siendi mimi, kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashandorobo eriamanabababa, alikosema kwamba anakwenda nami niende, alikotumwa kwamba nimetumwa, nakataa kwa jina Yesu. Alikotumwa yeye, mimi sijatumwa kwa jina Yesu, nakataa kwa jina Yesu. Najitoa, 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 najitoa kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashandorobo, kila hila aliyoitumia, mwamvuli aliyoutumia, mwamvuli wa dini aliyoutumia, mwamvuli wa neno la Mungu aliyoutumia, neno la Mungu aliyolitumia, akashika nafsi yangu, akashika roho yangu, akashika na akili yangu, akashika na miguu yangu, akashika na vipawa vyangu na huduma yangu, nakataa kwa jina Yesu, nakataa, nakataa. Watu wake sio watu wangu, Mungu wake sio Mungu wangu. Akizikwa sitazikwa kwa damu ya mwana-kondoo, akifilisika sitafilisika. Rekapahandorobo eriabatataba eriamashoto. Naomba unisikilize, naomba unisikilize, naomba urudi kwenye kichwa chako unisikilize kwa dakika chache tu. Raposhata, nisikilize. Kuna kauli naisikia kwenye masikio yangu, naisikia. Kuna mtu anasema hivi, nataka ni switch off kila mtu anayetumia mafuta yangu. Niki switch off wataanza kukatika mmoja baada ya mwingine. Nisikilize kwa makini sana, nisikilize kwa makini sana. Naongea hiki, siongei by experience. Naongea kitu cha kiroho. Hakuna mtu wa Mungu. Ukiona mimi Mama Eliana ameinuka, Mungu anamtumia, alafu siku nikasema, nikajisikia vibaya, kwa nini Mungu anamtumia Mama Eliana? Kwa nini Mama Eliana? Kwa nini? Nikasema hivi, kuanzia leo na Mama Eliana achana hicho, yaani usifanye hicho. Basi kuanzia leo kama unatumia, kwa sababu ili uweze kwenda lazima awepo Musa. Joshua hawezi kuwepo kama Musa hayupo. Elisha hawezi kuwepo kama Eliya hayupo. Hakuna Timotheo kama hakuna Paulo. Kila mahali ukimwona Timotheo ujue yuko Paulo nyuma. Hata kama Timotheo hajasema kwamba, yani amekaa hamsemi Paulo kwamba yupo, lakini hakuna aliyeenda peke yake. Ukimwona Yesu yuko duniani, maana yake yuko baba yake. Sasa Yesu baba yake akisema hivi, kwa sababu wewe umekengeuka, umeenda tofauti na switch off ili ufe, tuna mashaka na Mungu. Maana yake haujengi ufalme, unajenga cha kwako na unajenga na waliokutuma. Yesu siku moja akafuatwa na wanafunzi hivi, wakamwambia hivi, kuna jamaa wako pale tumeona kwenye kona fulani wanatoa pepo, wanafundisha kama unafundisha wewe, wanaombea watu kama unavyoombea wewe, tuambie tukawazuie. Yesu akasema hivi, msiwazuie kama hawapo kinyume chetu, kama hawatapani, wanakusanya pamoja na sisi, waacheni. Hata kama hawapo miongoni mwetu, lakini kama wanafanya tunachofanya sisi na wanasapoti na kama ambao waache. Sasa ukimwona Yesu kama angesema kawaambieni wanyamaze kabisa, ina maana Yesu alichokuja kufanya sicho, ni fake, ni cha mchongo. Sasa sikiliza, nataka uombe maneno haya. Ruthi anamwambia watu wako watakuwa watu wangu, ulikotumwa nami nimetumwa.
Mungu wako atakuwa Mungu wako. Alikuwa anayasema hayo Ruth. Inawezekana hata wewe ushe kuyasema hayo maneno. Sasa hujajua ni Mungu yupi, ni watu gani, ni wapi. Akiswitch off unaondoka, kwa sababu si ndio unatumia. Sasa watakiwa ujichomoe, yani uwekwe, yani iwe kama Goshen. Maana yake Goshen ilikuwa iko salama kwa sababu walikuwa wanakaa Israeli, lakini Misri ilipokuwa inapata mapigo, Goshen haijapata mapigo. Na mimi nasema hivi, kama Mungu aishivyo, injili inayobadilisha, hakuna baya litakalotokea kwa jina la Yesu. Hii ni Goshen. Tunataka sasa jichomoe kwenye ile nyavu, jitoe kwenye ile nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema hivyo kuna watu hamnanielewa. Kama umenielewa fanyia, hujaelewa hilo achana nalo, kwa sababu sio lako. Ila wale walionielewa lifanyie kazi, kwa sababu linakuhusu. Ila yule ambaye hujalielewa, maana yake wewe halikuhusu, sio sehemu yako. Kwa hiyo huna madhara yoyote, huwezi kupata madhara yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ndiye mwenye kuianzisha imani yangu na ndiye mwenye kuitimiza imani yangu. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Wewe ni Bwana juu ya mabwana wote. Wewe ni Alfa na Omega. Mianzo yote ilikukuta na miisho yote itakuacha. Asante kunichagua katika majira haya, wakati huu. Ikiwa kule nyuma kuna mambo niliyafanya pasipo kujua, leo natengeneza. Ninaomba neema ya kujitoa kwa damu ya Yesu. Pale Shekemu nilipoungana, nikaalikwa sadakani, nikala sadaka zilizosombolewa kwa mashetani, nikajiungamanisha na Baali Peori. Ninaomba leo Bwana, rehema zako, msamaha, nisaidie leo, maana umesema itakuwa katika siku hii ya leo, mzigo wake, mzigo wake, mzigo wake, mauti yake, magonjwa yake, kushindwa kwake, kuchoka kwake kutaondoka mabegani mwangu, kutaondoka mabegani mwangu. Ninaondoa leo kwenye mabega yangu, ninamtwisha yeye mwenyewe kwa damu ya Yesu na nira yake, nira ya magonjwa, nira ya umaskini, nira ya kushindwa, nira ya kufeli, iondoke mabegani mwangu na iharibiwe leo. Abebe mwenyewe, abebe mwenyewe, maana imeandikwa, kila mtu, kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nabatilisha maneno yote niliyoyatamka, ninabatilisha maneno yote niliyoingizwa, ninabatilisha maneno yote walioniwekea kinywani kwa damu ya Yesu. Najitoa katikati yao kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Sema leo natoka, natoka katikati yao, natoka kwenye himaya yao, natoka kwenye madhabahu yao, natoka kwenye ngome yao, natoka kwenye gereza lao, natoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachia mapigo walioyakusudia yawarudie wenyewe kwa damu ya Yesu. Mauti Walioikusudia iwarudie wenyewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo najichomoa nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu kwenye mikono yao kwa damu ya Yesu. Wenye kuwinda roho za watu kama wawindavyo ndege, na amuru leo ile mikono, ile mikono, ile mikono iliyokamata nafsi yangu, roho yangu, akili yangu, ufahamu wangu, vipawa vyangu, na choma moto, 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 na choma moto. Nyayo zangu achia, mate yangu achia, damu yangu achia, kinywa changu achia, miguu yangu achia, kuanzia sasa achia kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nitenge leo kwa damu ya Yesu, kama ulivyomtenga Samsoni tangu tumboni kwa mama yake, kama ulivyomtenga Yohana tangu tumboni kwa mama yake, nitenge Bwana. Kama ulivyomtenga Yeremia tumboni mwa mama yake, nitakase, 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 nitakase. Niko kwao, lakini sio wa namna yao. Kwa damu ya Yesu, chakula chao na kiharibu kwa damu ya Yesu, vinywaji vyao na viharibu kwa damu ya Yesu. Nikue, nikue, niongezeke, nijae hekima, nijae neema, nijae nguvu, nijae uweza kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo nimevuka kutoka mautini, nimeingia uzimani. Sema mimi kuanzia sasa nimevuka kutoka mautini, nimeingia uzimani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema leo nimepita katika bonde la uvuli wa mauti kwa damu ya Yesu. Niko salama, wanangu wako salama, niko salama, kila ninachofanya kiko salama, watoto wangu wako salama, mume wangu yuko salama, mke wangu yuko salama, wazazi wangu, ndugu zangu, kanisa la Bwana, wanaomcha Bwana wako salama kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Niseme